Mungu anajua, oh mama.
Oh, mama. Wacha nikwambie kitu mapenzi ilivyo. Kitu mapenzi kuvumilia mwanaume kweli ni tatizo. Mwanamke anaweza kukufumania Samiola. Alafu ikaisha tu.
Sasa unajua
Ila mwanaume ukifumania aishi.
ulishawahi kusikia wala kuona mwanamke kaolewa na wanaume wanne au wawili, ila mwanaume unaambiwa unaruhusiwa kuoa wanawake wanne na uwezi ukaoa bila kuwa na mahusiano, bila kuwa na uchumba. Ina maana nishaoa wa kwanza au watatu wengine lazima niwe nao kwenye mahusiano ndo nije kuwaongeza kama mke wa pili, watatu na wanne. Kwa ni vitu vya kawaida. Sasa mwanamke akikufumania anatakiwa tu ajue kwamba huyu ni mke wa pili baada ya wewe. Yaani kwamba tu nilichechelewa nikukutangazia ndoa. Si unanielewa? Unanielewa wewe? Unanielewa vizuri?
We, kwanza subira.
Kwa hiyo ngoja kwambie, kwa mfano wewe Mama Naila, ngoja basi tulia.
Kwanza ngoja sitaki, kwanza sitaki.
Mama Naila akikufumania sasa hivi anatakiwa ajue kwamba alokufumania naye ni mke wa pili.
Subiri bana. Sitaki kitu gani wewe hapo?
Mama Naila akikufumania sasa hivi ina maana kamfumania mke wa pili. Yaani mke mwenzie wa pili. Wewe ukimfumania yeye na mwanaume mwingine sasa utasema eti mume wa pili. Mwanamke anaolewa na wanaume wanne. Ila mwanaume unaoa na wanawake wanne. Na kuna muda mwingine unaweza kaongeza ujue.
Kwa hata kuniambia mwanaume kufumaniwa kawaida, ila mwanamke kufumaniwa tatizo.
Sio, yani ngoja kwambie.
Penzi. Yaani utaalamu mimi nayo unatofautiana kidogo.
Nisikilize basi nikwambie. Nipo kwenye lullaby, nipo kwenye genge.
Kuna muda subiri, kuna muda yeye ndo mtaalamu, kuna muda mimi kwenye mambo mengine mtaalamu wa penzi ni
Wewe si umenituma niseme? Ngoja niseme kwa niaba yako, si unanielewa vizuri?
Kwa maana ngoja.
Kwamba mwanaume
Hata sikuwezi kukuachia maana mimi kutuma mimi mtu na familia yangu nikutuma niseme mambo kama hayo.
mimi
Sasa lazima uongee vizuri. Unapoongea hivyo Mama Naila atachukuliaje?
niwashie tu niseme.
Kwanza tengua hiyo.
Mimi nilichokosea hapo ni kusema wewe sasa nitatengua vipi umezima?
Tengua kwanza. Tengua. Na tengua.
Mimi nilichokosea hapo ni kusema wewe umenituma, lakini kiukweli hiyo umenituma wewe. Si unanielewa vizuri?
Sasa hiyo haipo hiyo. Uwezo eti kutuma vitu kama hivyo bwana.
Yaani
Mimi mtu na familia yangu, au sio? Mimi baba Naila. Nimetulia sehemu moja, nimeamua nifunge ndoa. Unikutume wewe ili nini? Kwa hiyo mimi nataka kuongeza mke wa pili. Mbona una nidhamu Samiola?
basi sema hujanituma lakini umenituma. Si unaelewa vizuri? Mimi nataka kusema ni kitu kimoja.
Takutia uzoezi huku. Yaani mimi nataka kuniharibia ndoa yangu, mimi nakuangalia wote.
Ngoja
Mtu aina gani? Kwa sababu mama Naila sasa hivi message yake na simu kama inaita hivi.
sasa hebu
Sasa nini toka hapa? Wewe mimi nakutumaje?
nisikilize.
Kila siku mimi nakutumaga, ina maana kwenye kipindi hapa.
Hebu washa basi kwanza.
Nakutumaga hivi.
Ngoja nikwambie, nakupa swali kazi jibu.
Na nipeleka shule ya msingi.
Kati ya mwanamke na mwanaume, nani mwani mwanaume anaweza akaoa wake wawili, watatu, wanne.
Kwa hiyo mwanamke hataki kulia wivu.
Mwanamke anaweza akaolewa na wanaume wanne?
Kama unataka kuniambia mwanamke akikufumania.
Wivu lazima, kwa sababu wivu si ndio milavu? Si unanielewa vizuri?
Kwa sababu mimi nimeshashuhudia.
Lakini atakiwi yeye kulipiza.
Mwanamke akikufumania kapigwa yeye. Ndio. Yaani kakufumania afu wewe unapiga.
Sikiza nikwambie. Anachotakiwa yeye kukasirika ni kwamba kwa nini kanifumania na mtu ambaye hamjui, ilitakiwa nimhalalishe kwake. Yaani kama mke wa pili. Lakini asilalamike tu, oh, mie.
Vipi ukikutana naye yuko na mtu?
Yeah. Sasa hakuna mwanaume wa pili, yani mwanamke hata anaweza kusema nimeolewa na wanaume wanne. Hiyo haiwezekani. Lakini mwanamume kuoa wanawake wanne inawezekana. Wewe mbona unataka kujitoa fahamu kwa shida yako? Leo si ndio ulivyoniagiza hivyo? Hivi kweli wewe uelewi au unafanya makusudi? Uelewi?
Wenyewe kwenye kuagiza sisi kucheka na wewe kwa vitu kama hivi. Hivi tu serious. Wako wanasikiliza. Mashemeji wewe unaongea vitu gani? Ni kwa shema iko staili gani?
Kwa mimi niondoke.
Hata usogea hapo watakuharibu kipindi, watakuharibu na ndoa.
Kwa kipindi kimeisha.
Watu kuoa mchezo.
Kwa hiyo haya tunayoongea hapa na haribu kipindi.
Ha?
Hivyo kabisa unaiweka.
Yaani kwa ndoa yangu watakuivunjia kwenye kipindi.
Ha?
Wewe hata hujui uchungu wa mke. Ndio maana ukifumania unapiga mtu, ukifumania
Yaani mimi sasa kosa langu ni kuulizwa na kujibu. Yaani ndio kosa langu mimi.
mimi nimekuuliza wewe.
Yaani umeniuliza nimekujibu.
Mimi swali nakuuliza wewe, nitegemea uingie huku kwamba kwa nini mwanamke akifumaniwa yeye ndo mwanamke akifumania mwanaume anakuwa wa kwanza kurudisha kipigo kwa mwanamke, lakini mwanamke akifumaniwa mwanaume ndo anakuwa.
Anaachika. Majibu yangu yaliendana na maswali kwamba wanaume tunaruhusiwa kuoa wake mpaka wanne. Mwanamke anaruhusiwa kuolewa na wanaume wanne?
Jibu ni hapana, mwanamke usi.
Hapana.
Je, mwanamke okay, mwanamke hana haki kwenye mahusiano mapenzi?
Kama hapana basi mada imeisha. Haki anayo, na akinikuta na mtu ambaye yeye hamfahamu, nipo naye sehemu tofauti, anaruhusiwa kukasirika.
Ndio.
Lakini hataki.
Akakasirike. Alafu akakasirika afanye nini?
Akikasirika sasa ndio hivyo, si ndio kesi? Anachotakiwa yalala.
Naye akatafuta mtu mwingine.
Hataki kutafuta kwa sababu hataki kuongeza mtu mwingine. Sio, unaelewa?
Kwa nini yeye hataki kuongeza?
Kwa sababu ni mwanamke.
Kwa mwanamke anakuwaje?
Kwa staili yako nitakukuta unapika kwako. Kwa sababu haiwezekani unauliza maswali ambayo majibu unayo. Kwa hivyo mzima wewe.
Sina jibu.
Wewe una matatizo gani wewe?
Najibu ila mimi nikaulize.
Ukamuuliza nani?
Nikaseme nikathibitishe.
Sasa sikiliza, akikukuta mwambie sikiliza, nenda nyumbani katulie, nakuja.
Mtaalamu wa mambo mapenzi huyo. Huyu mke mwenzio.
Huyu atakuja atakuwa mke wa pili. Sasa wewe ukimkuta utamwambia yeye atakujibu nini?
Yeki kwenye usawa, unajua hapa tunazungumzia usawa.
Na ndio maana wanakujaga huyu muuza urembo, muuza urembo kafanyaje?
Hapa tunazungumzia usawa.
Na ndio maana ukitukuta sisi tena wananchi wenye hasira kali, yani hapo hapo unakula red card.
Talaka usi.
Ehe.
Talaka natoka.
Au sasa kuna wakati mwingine sasa ndo kama ndo umemkuta mwana nini, unawapigia simu wanao, wanakuja hapo, unamuita DJ Mafuta hapo, Mafuta unampaka paka.
DJ Mafuta anafanya, unampaka mafuta vipi? Sijaelewa.
Ha? Yaani umemkuta mtu yuko na mwenzio?
Mtaalamu. Unamfanyaje, unampaka mafuta?
Ara DJ Mafuta mjui?
Namjua ndio umesema umempaka, inakuwaje?
Si unamuita labda Mafuta njoo na wenzio.
Alafu unampaka vipi? Sijakuelewa.
Unampaka yani. Sasa mtu shamkuta na nini?
Unampaka vipi yani? Sijakuelewa Samiola.
Ha? Wewe hujui kumpaka mtu?
Mimi leo ndo sijaelewa. Leo mimi niko nyuma nyuma hivi.
Eh? Yaani mimi nikukute na wangu afu unakuacha na kupaka mafuta.
Unafanyaje? Alafu inakuwaje?
Eh? Kwa sababu hapo hadi nikikuta lazima tukunyoe.
Inakuwaje mimi? Nataka kujua vipi una handle hayo mambo.
Nisikilize, usinipeleke mbele.
Siku umekuta.
Usininawishe kabla sijamaliza kuna nini. Unaweza ukachafuka mkono.
Kwa hiyo ukimkuta mwenzio, kwa hiyo ukimkuta mwenzio unampaka mtu.
Mkono huo utachafuka. Mkono utauchafua huo.
Ukimkuta mwenzio unampaka mafuta wewe.
Sijamaliza mie, usininawishe, sijamaliza. Ai.
Kama mafuta ndo nini? Kwa mgongo wa chupa unafanyaje? Maana sema kupaka mafuta unafanyaje?
Mimi ninachokifanya na kunyoa. Nikisha kunyoa, si nywele zinakuwa hamna. Na kupaka mafuta kwenye kipara. Nikikupaka mafuta kile kipara juani lazima king'ae. Mele mele kabisa.
Kipara una maana gani?
Jamani, hadi kipara uelewi, yani Kiswahili pia hujui. Hivi kwani kuna vitu vya kuuliza hadi hicho?
Kiswahili najua. Kiswahili najua ila kipara sijakuelewa vizuri. Mimi si kama mtu elewa.
Na kunyoa kipara na kiwembe na kupaka mafuta, unakaa juani, lazima umelemete.
Kama umemkuta usiku, utakaa naye hadi mchana.
Na mmulika na taa, lazima ang'ae.
Lengo lako ndo adhabu gani? Sijakuelewa.
Adhabu yangu ni kwamba kama alikuwa kasuka vidredi kama utorani, awe ana kipara aumie kwa nywele zake kanyolewa.
Wewe unataka kufanya nini?
Au wewe unataka kutoa maana gani?
Mbona kama uko kae roundabout unakata kona?
Kivipi?
Kwa ninapokujua wewe kama kwa hivyo ndo utakavyoenda hiyo situation.
Yaani wewe umeelewa nini?
Unarudi unataka kurudisha pira kwangu hivi? Mimi mwenyewe sijakuelewa.
Yaani kama kuna kitu nisikize, wewe kama kuna kitu umeelewa, hem nieleweshe wewe. Maana mimi naweza nimeshindwa kuelezea. Hem ieleweshe kwa sababu sasa ingine unaniagizaga ila mimi tu ndo najiongeza.
Mimi najua tu unapeleka kesi mahakamani na nini watu wanashtakiana. Wewe unataka kumshauri mtu kamfanyia kamnyoa, ndo kwanza anamsaidia mtu kumnyoa. Kama mtu labda ndo alikuwa ana staili yake kipara, anataka kunyoa tena.
Basi unampaka mafuta mwili mzima.
Alafu
Unaambia nenda nyumbani.
sasa hiyo ndo roho ambayo ingetakiwa nipate jibu.
Lakini lazima umpake mafuta.
Aya, kumpaka mafuta inatokea nini? Ili iweje?
Wewe unavyopaka mafuta ina ngoja.
Ili itokee nini?
Wewe unavyopaka mafuta inakuwa nini? Wewe ukipaka inakuwa nini?
Sio kama ngozi imepauka Samiola.
Basi na mimi muda huo atakopo kwa sababu tumeshamshikashika nini, atakopo kapauka.
Wewe nataka kulainisha ngozi.
Na yeye pia tunamlainisha ngozi yake.
Ili itokee nini?